KABURI LA UPENDO, KABURI LA UPENDO, KABURI LA UPENDO, pendo, pendo, KABURI LA UPENDO, KABURI LA UPENDO, KABURI LA UPENDO, pendo, pendo. Wangejua thamani ya pendo letu, wangelewa dhumuni la pendo letu. Jazi limekosa upepo linapagawa, mila zimevunja upendo kwetu sio sawa. Tulipanga tujeoana, wazazi akaweka zana, mila tukishafanya na upendo tutautumia, ila imebadilika, machozi yatububujika, amani ya upendo imetoweka. Shangazi naye anawakana, lengo wajipata kimwana, tafala.
Nkazaarwa omu miruka yaitu, nakulira omu miruka yaitu. Abazaire bange bakasiga bangambira omu nsi egi ntaliziza kuleka emiruka yaitu. Mbwenu akanya kagoba k'okukora emiruka yaitu. Tali wakuntanga omuli ekyo. Kandi abazaire bange nibaija kushemererwa muno. Bazaire bange, ninshaba munyamege okwo mbali muli.
KABURI LA UPENDO, KABURI LA UPENDO, KABURI LA UPENDO, pendo.
Huruhusiwi kupata mimba mpaka uwe umeolewa. Na hata ukimpata huyo mchumba inabidi umlete kwetu sisi ili tumfanyie mila apate kukuoa wewe.
Mila?
Ndiyo.
Sasa baba yeye anahusika vipi? Na kati yeye hahusiki katika hii familia.
Aha. Bado hujakuwa. Ukikua utajua hiki ninachokwambia.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, nitajitunza. Na nikimpata huyo mchumba mimi nitamleta kwako.
Nashukuru kwa kunielewa. Kaendelee na shughuli zako.
Nani? Mke wangu njoo. Njoo kidogo. Unatoka?
Nimetoka kununua mkaa.
Mkaa mwaka mzima? Mikaa inauzwa hapa jirani tu. Mwaka mzima. Hauna ndanganya mimi?
Hapana mume wangu. Ni kweli nilienda kununua mkaa. Sasa kwa bahati mbaya yule mama sikumkuta, ikanibidi nimsubiri.
Chonde chonde. Chonde chonde. Umeshaanza kubadilika, si ndio? Tuambizane ukweli, tusije ukaniumiza roho yangu mimi, eh? Kama imeshakuwa basi, basi iwe basi.
Hapana mume wangu, kweli nimeenda kununua mkaa. Kwa bahati mbaya yule mama sikumkuta, ikanibidi nikae nimsubiri. Sasa ningeenda nirudi, nitoke huku tena nirudi kule. Basi samahani, naomba unisamehe.
Sikiliza nikwambie mke wangu, wadanganyifu dunia hii wapo. Kama utakuwa unadanganywa danganywa na watu namna gani vipi, shauri yako yali yako, lakini nakuomba tafadhali, chonde chonde, usitake kuiumiza roho yangu.
Mbona unafika mbali kiasi hicho?
Na hata wazazi wanajua kabisa mimi nakupenda na nakupenda na nakutunza vizuri kabisa. Una melemeta nini, kila kitu unapata.
Nimekuelewa mume wangu.
Usihangaike, usihangaike.
Basi yaishe.
Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Basi mume wangu nisamehe, yaishe, usifike kote huko.
Haya, ndani.
Inabidi nilete amani ya muda mfupi ili mdogo wangu asijue chochote kinachoendelea humu ndani. Babe, mbona uko mbali sana na mimi? Sogea basi huku. Asante sana kumisi.
Kwani unadhania napendaga kukaa mbali na wewe? Ila mambo tu huwaga yananizidi.
Hata mimi naona. Ah, baby. Leo tuna mgeni hapa nyumbani.
Ugeni gani tena?
Pamela mdogo wangu
Oh.
amekuja na tutakuwa naye kwa siku mbili tatu.
Ah. Mbona sasa hujaniambia mapema?
Sasa nitakwambia saa ngapi? Ukitoka Kombola kurudi Dar es Salaam, na muda mwingine simu yako huko sehemu unapofanya kazi network inasumbua. Ndio maana nikashindwa kuwasiliana nawe kwa wakati.
Ah, basi hamna tatizo.
Okay. Naweza kumuita?
Ah, kama amepumzika achana naye, tutaongea naye hata kesho.
Hamna, niingia ndani muda sana.
Ah, basi sawa, mwite.
Pamela! Pamela! Njoo msalimie shemeji yako.
Oh.
Ah, shemeji yangu. Wow, shemeji yangu. Shikamoo shemeji.
Ah, za huko.
Nzuri shemeji. Za hapa.
Ah. Safi, karibu.
Asante shemeji.
Nipo bwana na Linda wangu, umemwona anavyong'ara.
Naona hapo ng'aa kama dhahabu.
Ah, unajua ukiona mmea umechanua na umenawiri, kwa hiyo inabidi ujue kwamba kuna mtu anamwagilia maji na kuweka mbolea.
Mungu ni mwema sana.
Ni kweli shemeji yako ananilea vizuri sana.
Mungu ni mwema.
Si tupo kama ulikuwa unajipumzisha, sio mbaya,
Mimi niko ndani.
Haya haya, karibu sana.
Asante.
Kaburi la upendo, kaburi la upendo, kaburi la upendo, pendo, pendo.
Ah, dada. Nimezunguka huko jua kali. Alafu isitoshe ubao umenitaiti sana. Sasa kama kuna mpango wote hapa, kama kuna ugali, kama kuna nini, nipe hapa nile kwanza nipate uhai.
Mdogo wangu, hapa kwa ufupi chakula hakuna. Hakuna kabisa. Mimi nishakula kitambo. Ndio maana kila siku nakwambia, ukitaka kuja hapa nipigie simu ili nikuandalie hata chakula. Waona kuja kimya kimya. Leo sijabakisha kabisa chochote cha kutafuna humu ndani.
Lakini dada, si unajua kwamba kuna mdogo wako. Sasa wewe unajiangalia tu mwenyewe. Haya, mimi nakula wapi?
Ha? Ina maana unashindwa kujihangaikia huko ukala mwenyewe mpaka mimi nikuweke chakula jamani, kweli?
Sasa kuna nani mwingine niende nimwambie habari ya chakula zaidi ya kwako wewe?
Ndio hivyo, chakula hamna.
Basi fanya maajabu hapo, nipe hata 2000 nikaangalia ustaarabu mbele ya safari.
Hapo kwenye 2000 ndio umeharibu kabisa. Hapo kwenye 2000 baba. Hey, umeenda mbali mno. Mimi mwenzio sina 2000 wala sina 100. Yaani hata ile 100 inaitwa 100. Mimi kwa siku ya leo babangu sina. Umeelewana? Baba wewe mtoto wa kiume, komaa tu na njaa yako, kafanya mazingira mwenyewe huko mitaani, utafanikiwa tu utakula.
Basi nitakunywa maji, nitasubiri jioni.
Unasubiria?
Atapiga misele tena hapa.
Unasubiria jioni hapa tena?
Eh.
Ah. Mbona mimi sina ratiba ya kupika mdogo wangu? Eh?
Du. Haina shida. Mimi na mbele kwa mbele.
Sawa.
Lebe kula kwako leo. Mdogo wangu umezidi kudeka wewe. Tafuta mke mzuri uoe, mwenye kazi tena mwenye hela. Ila ukimpata kapuku kama dadako, mbona utakoma?
Karibu bwana.
Asante bwana Zepuka. Mama jambo?
Ah, hajambo. Sijui kwetu tuko nyumbani.
Uko imani kutoka salama kabisa.
Au sio?
Lakini mimi naomba nikuulize swali jepesi, lakini samahani kwa hiyo.
Bila samahani.
Hivi mama na wewe lakini mpo sawa kweli?
Mama gani?
Si mkeo? Zepuka.
Kwani vipi?
Jinsi ulivyo wewe na nikiangalia jinsi ulivyo haendani hata kidogo yani.
Yaani wewe umetoka nyumbani kule umeleta upumbavu wako hapa, si ndio?
Kivipi?
Wewe unaongea utumbo hapa, upumbavu wa hali ya juu. Unaongelea habari ya mimi na mke wangu. Kwani umesikia kitu gani?
Zepuka, mimi nimekuuliza tu mzee wangu kama unajua kuuliza si ujinga, lakini jinsi nilivyoona mimi nimeona hivyo, lakini umri wake mwanamke ule pale na wewe vitu vi tofauti, lakini kama umeona nimekuuliza vibaya, mimi mzee wangu nisamehe bwana.
Umekuja kunisanifu sio?
Hapana mzee wangu.
Umekuja kunisanifu.
Hapana.
Nasema hivi, umekuja kunisanifu.
Zepuka, usifikirie huko bana, wala siko huko bana.
Upuuzi mimi siutaki. Sasa sijui walimwengu mkoje. Mkiona watu wametulia, umekaa umekimya, basi mnachokonyoa chokonyoa, eh? Maana nini bana? Eh? Kama mambo yamekwenda kushoto kulia, basi mimi nina akili timamu na naachia ngazi. Si basi. Kila mtu anajua wajibu wake. Mume anajua wajibu wa mkewe, mke anajua wajibu wa mumewe. Vikioana hivi mambo yanakwenda vizuri. Sasa umekuja kutibua wewe. Wewe umetumwa au?
Hapana, hapana mzee, hapana mimi
Hakuna cha hapana, ndio maana yake.
Zepuka.
Niondokea. Angalie mimacho utafikiri mjusi kabando na mlango. Nenda zako bana.
Sawa,
Unaniletea upumbavu mimi hapa.
lakini mzee wangu mimi niliamua kuuliza tu hilo mzee wangu. Kama nimekosea basi nisamehe mzee wangu.
Kuuliza nini? Wewe nenda zako bwana wewe. Nyinyi ndio mnavunja ndoa za watu nyinyi.
Pamela, kwa nini umepunguza sauti ya TV sasa?
Dada yangu na maongezi na wewe kidogo.
Maongezi? Maongezi yapi hayo tena?
Unajua dada yangu, samahani nilikuwa nitakachoenda kukuambia kama nitakukwaza. Toka nimekuja hapa wiki imepita. Roho inaniuma, sioni mtoto, sioni dalili yoyote ya kuitwa hata mama mdogo. Roho yangu inaniuma dada yangu.
Pamela, katika haya maisha mdogo wangu, hakuna mwanamke ambaye hapendi kuitwa mama na wala hakuna mwanaume ambaye hapendi kuitwa baba, isipokuwa ni mipango tu ya Mungu. Maana kama kuhangaika, tumeshahangaika, lakini hatuelewi shida iko wapi. Ila mimi ninachoamini mdogo wangu, ipo siku Mungu atatenda.
Roho inaniuma sana dada yangu. Toka umeolewa huu mwaka wa 6. Sioni mtoto humu ndani, nyumba kubwa, mna maisha mazuri. Unaishi tu wewe na shemeji.
Pamela, nimeshakuelewa. Unavyoumia wewe ndivyo ninavyoumia mimi. Natamani sana kuitwa mama. Natamani. Ila ndio sijajua shida iko wapi. Na ndio maana nakwambia mdogo wangu, sisi tumeishi kwenye maadili ya kidini. Wazazi wetu wametufundisha kumjua Mungu. Kwa hiyo mimi naamini ipo siku Mungu atatusaidia tu. Ongeza sauti tuendelee kuangalia.
Kaburi la upendo, kaburi la upendo, kaburi la upendo, pendo, pendo.
Unajua ni mpenzi wangu, yaani natamani yaani tuwe wote, yaani tuamke wote, tulale wote, ukitoka kazini ukirudi pokea, lakini ndio hivyo, mara nenda rudi, inachosha ujue. Kama leo Simba wanacheza, kuna vitu nakuwa na vimisi, lakini ndio hivyo, nitafanyaje sasa?
Usijali, mambo mazuri hayataki haraka. Rukaiya kipenzi, hilo unalolisema hata mimi natamani. Sifurahia ya maisha kulala peke yangu. Wewe ni ubavu wangu, inabidi nikilala uwe pembeni, nikitoka nikirudi nikuone. Napenda hiyo, lakini kila kitu lazima ujiandae, kwa sababu unachokitaka wewe siwezi nikakurupuka tu. Kwa sababu nyumba imara lazima msingi wake uwe madhubuti.
Yaani hiyo siku hiyo hatulali, hatutolala siku hiyo. Ninavyokupenda. Na sijui nitakuwa niko wapi.
Rukaiya, mimi ni wako, na kama ni wako najua lazima utamani kuwa karibu na mimi, na mimi hilo nalitamani pia. Ndio, usijali.
Unaweza kama unataka eh?
Kutaka lazima kipenzi changu.
Ndio hivyo, hata mwenyewe nataka, lakini ndio hivyo, Simba wanacheza msitu, nyoka mkali yupo.
Usijali, kila unachokitamani kitakuwa sawa.
Wangejua thamani ya pendo letu, wangelewa dhumuni la pendo letu. Jazi limekosa upepo linapagawa, mila zimevunja upendo kwetu sio sawa. Tulipanga tujeoana, wazazi akaweka zana, mila tukishafanya na upendo tutautumia.
Shemeji, samahani, nimeongeza na wewe kidogo.
Pamela, kama maongezi, si ungeongea na dada yako ndani?
Haya ni maongezi nataka niongee na wewe.
Sawa, nakusikiliza.
Shemeji, naomba nikuulize, una mpango gani na dada yangu?
Kaburi la upendo, kaburi la upendo, kaburi la upendo, pendo, pendo. Kaburi la upendo, kaburi la upendo, kaburi la upendo, pendo, pendo. Wangejua thamani ya pendo letu, wangelewa dhumuni la pendo letu. Jazi limekosa upepo linapagawa, mila zimevunja upendo kwetu sio sawa. Tulipanga tujeoana, wazazi akaweka zana, mila tukishafanya na upendo tutautumia. Ila imebadilika, machozi yatububujika, amani ya upendo imetoweka. Shangazi naye anawakana, lengo wajipata kimwana tafala.